Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Siku za hivi karibuni tunaona Mama Dangote, picha zinazosambaa mitandaoni zinamuonyesha bibi huyu akiwa na kibendi, nikimaanisha ujauzito. Sasa kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba Mama Dangote ambaye ni mama wa Diamondplatnumz ameonekana kuwa na furaha siku za hivi karibuni, na inaonekana wazi kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, na watu wengi wanajiuliza hii imekuwaje, na hata pia familia yake pia inaonekana kufurahishwa na vitu ambavyo vinavyoendelea, kwa sababu inaonekana kama ni baraka, labda pengine Mungu ndivyo ameamua. Sasa ni kwamba huyu ni mama mkwe wa Tanasha kwa Diamond, na sasa hivi ni kwamba anakuja kutoa mtoto muda si mrefu. Sasa siku ya jana aliweza kuweka posti huku ikimuonyesha kwamba anaangalia kitambi chake. Sasa watu wakaja kucomment hapa, nitasoma comment kadhaa then tutaendelea. Huyu akasema utafia leba we mama. Aya, mwingine asema mtu wa dili Mama Dangote. Mwingine asema utazaa lini? Mwingine kichwa wazi mama. Kama unataka kucheka. Aya. Simba anapata mdogo wake soon. Mwingine akasema kwamba Naseeb Junior atapata ba mdogo. Mwingine akasema kwamba mdogo wake Diamondplatnumz yupo kwa tumbo. Mwingine akasema shikamoo, mbona umevibisha tumbo? Haya, mwingine akasema kwamba kati ya vidokezo hatari vya ujauzito na uzazi umri mkubwa ni kimojawapo. Una wajukuu kibao, unataka kuzaa, si ule wajukuu, unaweza ukafia leba. Sasa hayo ni baadhi tu ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuja kukomenti katika ile picha ikionyesha yupo na kibendi. Sasa issue ni kwamba watu wanajiuliza kwamba ana wajukuu, akiona Tiffah, Nillan, Dylan na Naseeb Junior na wengine kibao. Na hata Diamond anasema kwamba watoto mnaowafahamu hao hawatoshi, kuna watoto wengine kama sita, wengine hawafahamiki. Sasa inaonekana wazi kwamba mama huyu anataka pia kupata mtoto mwingine, na ndio kitu ambacho kinakuja ku happen baadaye. Lakini pia tunaona ni kitu ambacho kimeonekana kuwashtua wengi sana, na hawakutegemea kuona Mama Dangote pengine angeweza kubeba ujauzito. Wengine wanahoji umri wake, je, inawezekana kitu kama hiki kutokea? Lakini pia wanajiuliza wengine kwamba inakuwaje kwa kipindi hiki Mama Dangote akaweza kubeba ujauzito. Sasa kitu kikubwa ni kwamba mdogo wake Diamond yupo njiani, na hii inamaanisha basi kwamba familia ya WCB ni familia ambayo ina watoto kibao. Maanake hapa akizaliwa mtoto hapo basi atakuwa ni mdogo wa Diamond. Lakini pia akizaliwa mtoto Naseeb Junior atamuita ba mdogo. Lakini akizaliwa mtoto huyu Tanasha atamuita shemeji, au sio? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinakuja kutokea sasa hivi. Lakini ni kitu ambacho watu wengine wameonekana kucrush sana kutokana na jinsi ambavyo tamaduni za Kiafrika jinsi zilivyo, kwa sababu ilitakiwa atulie. Lakini wengine wanasema hii inawezekana labda ni skendo tu ya hapa na pale, labda ni kiki kuhakikisha kwamba wanateki attention na vitu kama hivyo, na labda kuteka watu labda kuhusiana na issue kama hii, labda inaonekana labda watu wengine labda wanazungumza kwamba ni kiki, lakini haijajulikana wazi kama ni kiki au la. Lakini kiukweli sidhani kama Mama Dangote atakuwa anafanya masihara katika jambo kama hili. Lakini sasa ni kwamba tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndo kitu ambacho kinakuja kutrend katika masikio ya watu, na haijafahamika kwamba ni ujauzito wa miezi mingapi, lakini kitu ambacho kinasemekana kwamba muda si mrefu atakuja kujifungua. Lakini hapa kwanza inabidi utarajie kwamba Tanashadonna Oketch atakuwa amefurahia kupata shemeji yake, lakini pia Naseeb Junior atafurahia kupata baba mdogo ambaye pia ni mtoto wa Mama Dangote. Lakini pia kuongezeka kwa familia ya WCB, tunaona pale kuna Esma Platnumz, tunaona kuna Romy Jons, kuna Diamondplatnumz, lakini pia tunaona kuna Ricardo Momo, tunaona watu wengine kibao tu. Queen Darleen, ingawa sasa hivi sio familia tena ya Mzee Nyange, kwa sababu Queen Darleen ni mtoto wa Mzee Abduli kwa mama mwingine. Kwa unaona kidogo kama Queen Darleen amewekwa pembeni, amewekwa kando, na sasa hivi wanabaki familia kama familia. Kwa ndio kitu ambacho sasa hivi watu wengi wanakuja wanakisubiria kwa hamu.
kuona je, ni kweli au watakuwa wanatuchezea hii michezo ya mitandao, labda ni kiki. Lakini sasa ndio kitu kama hicho. Na hata katika post ambayo ameweza kuipost leo Mama Dangote, tunaona katika upande wa Insta story tunaona akiwa ameshikilia kitambi chake. Sasa haya maswali ni mengi sana, lakini nitakujuza kwa kila ambacho nitakuwa nakipata kuhusiana na issue hii nzima ya Mama Dangote kubeba ujauzito, na pia je, ni kweli kitu kama hiki ni kipo kweli au labda itakuwa ni maneno ya walimwengu, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana wamekuwa wakitengeneza picha au taswira fulani, afu mwisho wa siku unakuta sio kweli, labda ilikuwa ni utani au kuna kitu ilikuwa nalenga ili kuja kuweka impact katika jamii. So usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele kuwa wa kwanza kupata habari nyingine nyingi zitakazotokea ndani ya channel hii ya Mtoto Media hapa kila siku.